Leo ni furaha kubwa kabisa ambayo inaendelea nyumbani kwa Diamond Platnumz hapa, kama ambavyo unaona kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anaziposti Snapchat, lakini kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekiongea na amekifanya kupitia Snapchat. Watu wengi wanasema imekuwaje? Huenda ndio tabia ya familia ya Diamond Platnumz ipo hivyo, kwa sababu kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekiposti hapa, na moja kwa moja ni kama Diamond Platnumz anawafanyia vitu fulani hivi hawa ndugu zake wawili. Hii video inaonyesha kaka ya Diamond Platnumz, lakini pia inamuonesha mdogo wa Diamond Platnumz anaitwa Santos, lakini pia huyu kaka anaitwa Ricardo Momo. Sasa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz ameandika kupitia caption ya hii video. Kwanza kabisa alikuwa na warekodi na ni kama walikuwa wamechill hivi na wanapiga stories hapa na pale. Sasa Diamond Platnumz alipokuwa anamrekodi, anawarekodi hawa jamaa pale chini kuna caption amesema kwamba kaka zake wanahitaji wapenzi. Hiyo ndio caption ambayo Diamond Platnumz ameandika pale, lakini hii caption inasema besties, lakini moja kwa moja kwamba hapa Diamond Platnumz ni kama anawatafutia kaka zake wapenzi. Sasa watu wengi hawajaitafsiri vizuri hii na wameweza kujiuliza kwa nini familia ya Diamond Platnumz mara nyingi sana hasa upande wa kiume ni kama bado hawajatulia mara kwa mara. Kwa mfano Diamond Platnumz leo hii utamuona yuko ametulia na Zuchu, lakini baadaye utaona ni kama hana muda tena na Zuchu. Kwa mfano sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu hadi kwenye event kubwa kabisa, hapo ndipo ambapo utawaona kwa pamoja, lakini uwezo kumkuta Zuchu akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, na watu wengi wanajiuliza hili jambo limekaaje, na tunahisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, kwamba kuna tabia ambazo zipo zimejificha kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz, kama vile ambavyo Diamond Platnumz hapa ameashiria kabisa kwamba wenyewe bado hawajatulia, kwa sababu unajua Idi Santos ana mpenzi wake ambaye ni dancer wa Zuchu, lakini pia huyu Ricardo Momo alikuwa ana mpenzi wake mzuri kabisa na vitu kama hivyo, lakini na mwezi wa 4 hivi inasemekana kwamba walikuwa pamoja, Ricardo Momo pamoja na mpenzi wake, lakini leo hii tunamwona Diamond Platnumz bado anazidi kuwatafutia wapenzi wengine zaidi hawa kaka zake. Watu wanasema kweli familia hii ina mambo, na Zuchu itabidi akae kwa kutulia kabisa, kwa sababu Zuchu unajua kuna muda Zuchu anajisahau kabisa, ujue kuna muda Zuchu anahisi kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye atafunga naye ndoa na vitu kama hivyo, na watu wengi wanamsihi sana Zuchu kwamba Zuchu itabidi ukae makini sana, kwa sababu Diamond Platnumz kwa jinsi alivyo pengine ni vitu ambavyo vipo damuni kabisa, kwamba sasa hivi Diamond Platnumz tujue kabisa kwamba kufunga ndoa itakuja kuchukua muda mrefu sana hadi kutulia na mwanamke mmoja, kwa sababu alipata wanawake wenye kila aina ya sifa, na ingekuwa ni kutulia basi angetulia zamani kabisa, lakini kutokana na vitu ambavyo vipo damuni kwa Diamond Platnumz, pengine ndio sababu ya Diamond Platnumz hadi siku ya leo kutotulia kabisa katika mahusiano ya kimapenzi. Na hapa tunaona Diamond Platnumz ni kama anawaunganishia hawa vijana wake wawili hapa kwamba anawatafutia wapenzi, ukilinganisha na hii caption ambayo imeandikwa kupitia hii video kwamba kaka zake wanahitaji besties, na besties moja kwa moja hapa ina maana kwamba ni wapenzi. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.